Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi anawasili kwenye viwanja hivi vya Makombeni, wilaya ya Mkoani, rais mpendwa la watu.
Mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa wito kwa Wazanzibari kuepuka siasa za kikanda, kidini, ubaguzi na mifarakano ili nchi ipate maendeleo zaidi. Akizungumza na wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika Makombeni, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, Dr. Mwinyi amesema Chama cha Mapinduzi kitaendelea kudumisha amani, umoja, maridhiano na mshikamano ili serikali iweze kutekeleza mipango zaidi ya maendeleo yenye manufaa kwa kila mwananchi.
Chama chetu, sera yetu kuu ni kudumisha amani, umoja, mshikamano, maridhiano katika nchi. Hili lazima niliseme kwa sababu ndio msingi wa mambo mengine yote. Bila ya amani katika nchi, mengine yote tutakuwa tunazungumza tu, hayatekelezeki. Kwa hivyo tuendelee kudumisha amani, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuondoa ubaguzi wa aina zote, iwe ubaguzi wa kikanda, Unguja na Pemba, kusini na kaskazini, iwe ubaguzi wa rangi, iwe ubaguzi wa dini, iwe ubaguzi wa itikadi za kisiasa, alimradi sisi tunataka umoja wa wananchi na amani katika nchi yetu. Hilo tuendelee kulihubiri, tuendelee kudumisha, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa amani katika nchi yetu, tutafanya maendeleo makubwa sana. Tunatengeneza speedboat kama hizi ambazo zinatumika sasa hivi za serikali mbili, ambazo itakuwa kazi yake ni kutoka Unguja, Pemba, Tanga, Dar es Salaam. Lakini habari njema ni kwamba meli yetu ya MV Mapinduzi 2 sasa imekamilika kurekebishwa, hivi karibuni tunaizindua ianze kazi rasmi Unguja na Pemba. Tutapunguza gharama za usafiri kati ya Unguja na Pemba, tutapunguza shida ya usafiri kati ya Unguja na Pemba, Tanga na Pemba na kwingineko, kwa sababu tunakuja na meli hizo na ile MV Mapinduzi iko tayari. Tunasubiri kupanga tarehe tu ili tuizindue rasmi.
Suala la ajira kwa vijana ni kipaumbele cha kwanza kwa awamu ijayo kama anavyoeleza.
Ndugu zangu, natambua changamoto ambayo bado ipo hususan kwa vijana ni swala la ajira. Katika kipindi kilichopita tuliahidi ajira 300,000, zilizopatikana ni 217,500, sawa na asilimia 72.5. Ahadi yangu kwenu ni kwamba hili ndiyo itakuwa kipaumbele cha kwanza cha awamu ijayo. Ajira kwa vijana, tutaajiri serikalini, tutawahamasisha wawekezaji wajenge viwanda, lakini tutawawezesha wananchi walio wengi kujiajiri kwa shughuli zao binafsi. Nataka nikuhakikishieni vijana, hatutowaangusha kama mambo mengine tulivyoyafanya. Hili la ajira nitalivalia njuga, tuhakikishe vijana wote wanapata ajira.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Sale.